Hapa muda wote huu naamini kila mtu kuna jambo amejifunza, upande wa wananchi, upande wa viongozi na upande wa watendaji. Na mimi mwenyewe kuna mambo nimejifunza, na nimetumia muda mrefu sana kusikiliza, na kazi ya kusikiliza sio kazi rahisi. Yuko mwingine anakufokea, yuko mwingine anakukemea. Kama utashindwa kuamua kuwa msikivu na kusikiliza, unaweza ukafika wakati kikao kikaishia nusu na lile jambo lilotuleta hapa likawa halijafanyika. Sasa tumefanya kazi kubwa hapa ya siku tatu. Yako mambo ambayo nadhani wote hapa tunaweza kukubaliana. Jambo la kwanza ni sahihi, Bwana Musa alikuwa na kakipande ka ardhi anamiliki hapo mbele. Kwa mchoro wa mzee Muyamba, Muyamba kako sehemu yake.
Muyamba, yes.
Leo Musa mwenyewe kuna maeneo amekaonyesha kako sehemu yake. Na ule mchoro mzee Muyamba tutauomba tena utusaidie,
Sawa. Sawa.
sababu na wenyewe utatusaidia kwenye kazi zetu kwa mbele ya safari. Na yule Bwana Musa alimuuzia Bwana Daudi, Bwana Daudi Malifedha. Na Bwana Daudi naye wakati ajiandikisha NIDA amejiandikisha kama Bwana Davis Malifedha. Na jana ananiambia kwamba alikuwa ameapa kiapo na chenyewe kwenye maelekezo yangu tutayatoa baadaye yakihitaji. Lakini ukichukua mchoro ule wa Bwana Musa ukachukua na mchoro wa Bwana Daudi ambao uko kwa mzee Muyamba, utagundua kwamba kuna kasehemu pale juu ambacho kwa maelezo ya Bwana Daudi anasema kiwanja namba 863 na 865 katikati barabara kilitokea kwenye umiliki wake. Na kwa maelezo yake anasema akakubaliana na familia ya Kamani, badala ya kuchukua 863 na 865 achukue 863 na 864 kwa sababu viko upande mmoja wa barabara. Bwana Salvatori na Bi Revina, ambao Salvatori ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Simiyu, wakati huo akiwa afisa ardhi wa manispaa ya Ilemela, na Bi Revina wakati huo akiwa naye anafanya kazi manispaa ya Ilemela. Sasa swala lile la Daudi na Musa lina uthibitisho wake wa asilimia 95 na lenyewe nitaliacha hapa, lakini jambo kubwa ambalo nalo linatia shaka, ambalo pamoja ningependa sana na limechukua muda mrefu sana kufanya maamuzi, ambalo na lenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kalifanyia kazi, ni mchakato mzima wa umilikishaji wa viwanja namba 863 na 864 kutoka kwenye umiliki wa asili kwenda kwa Bwana Daudi Malifedha na kutoka kwa Bwana Daudi Malifedha kwa mauzo kwenda kwa Salvatori na Revina. Ni faili la mkoani kwa kamishna msaidizi ambalo linaanzia katikati, na faili ambalo tunamshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela alikuwa na fotokopi yake inaonyesha mchakato wa umiliki wa viwanja vile tokea unaanza kufanyika mpaka inapatikana hati. Ukiangalia mchakato ule mwaka ule 2015 Bwana Daudi Malifedha alikuwa bado hajajiandikisha kupata NIDA. Amefanya hivyo mwaka 2018 na amejiandikisha kama nilivyosema kwa jina la Davis Malifedha. Ukiangalia fomu yake na kiapo chake cha uraia kwenye fomu pale juu ameomba kiwanja namba 863. Hapa chini afisa aliyeichakata fomu ile kwa matumizi ya ofisi amempa kiwanja namba 863 na 864. Viwanja viwili kule ameomba kiwanja, na afisa aliyefanya kazi hiyo kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Revina, ambaye baadaye Revina amekuja kuwa ni mnunuzi na mmiliki wa sasa. Ukiangalia kiapo kile cha uraia wa Bwana Daudi Malifedha ni kiapo cha mwanasheria, na kuna mwanasheria pale, wakili na kamishna wa viapo ameweka uthibitisho wake.
Aliyemtambulisha Daudi kwa mwanasheria ni Salvatori ambaye ni afisa Wizara ya Ardhi na baadaye akaja kuwa mmiliki. Kwa hayo maeneo ndio amenipa tabu. Kwa hiyo naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, namuomba mkuu wa wilaya ya Ilemela kupitia kamati yake ya usalama ya wilaya ama atavyoona inafaa atengeneze kamati ya uchunguzi ili achunguze mchakato mzima kuanzia 2009 mpaka huku tulipofika. Lakini la pili, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Kazi afanye mambo yafuatayo. Moja, afute upimaji upya uliofanyika mwaka 2019. Afute mchoro wa mipango miji, afute upimaji, urejewe kwa lugha yoyote wataalamu wataona inafaa, lakini lugha niliyoamua mimi ni meja wa merge block ile ya mbele na ile ya nyuma, ile barabara inayoenda kule chini ibaki wazi. Na katika hiyo meja, kwa nini naita meja, nataka tuzitumie coordinate zile zile za mwanzo za 2012 ili isitokee mtu akiingia kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Lakini katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi awasimamishe kazi maafisa wawili, Bwana Salvatori na mke wake Bi Revina, kupisha uchunguzi wa taratibu zilizotumika kwenye umilikishaji wa vile viwanja viwili. Lakini wakati huo huo ni wasii wa Tanzania wote na maafisa wote wa wizara yangu, kwanza kwa Watanzania wale wote ambao wana malalamiko, maana kuna maneno huko mtaani kwamba ukipima eneo lako ukapata viwanja 10, ukitaka kuvimiliki, ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa ukimwambia niidhinishie uhalali wangu, anakwambia bila kiwanja kimoja siwezi kuandikia barua. Kuna maneno huko mtaani, ukipima viwanja vyako 20, ukienda kwa afisa ardhi na ramani yako ukamwambia nataka kumiliki, anakwambia bila kunipa viwanja viwili siwezi kutengenezea miliki. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, ofisi ya waziri wa ardhi iko wazi, kila mtu mwenye lalamiko la sura hiyo aniandikie ili tuweze kuclarify. Lakini wito kwa watumishi wangu wajitahidi sana wanapotaka kumiliki ardhi kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi, wanaweza kumwandikia barua kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi anaweza kuleta afisa wa muda pale kuja kumsaidia zile transactions. Lakini la pili, hata kwenye hiyo miamala, hebu wao wawe mfano wa jinsi ya mchakato wa muamala wa kumiliki ardhi unavyopaswa kuenenda. Ukisoma faili hilo utasikitika sana. Fomu imejazwa huku, kikao cha upewaji ardhi kimejazwa huku, kiwanja kimejazwa kimoja, vimeidhinishwa viwili, kiwanja kimeuzwa kwa watu, capital gain tax, kodi ya serikali haijalipwa. Kwenye faili ile hamna capital gain tax clearance, lakini umiliki umehama na matumizi yanabadilishwa. Lakini na lingine, wakati huu mchakato yote inaendelea kwa mamlaka niliopewa na sheria ya ardhi na sheria ya mipango miji, hivyo viwanja viwili, wewe afisa mipango miji wa mkoa, bado futa matumizi, virejeshe matumizi yake awali. Nimefanya hivyo hapa na nitafanya hivyo kwenye maeneo mengi sana ya nchi yetu, sababu vituo vya mafuta vimekuwa vikiibuka kama uyoga. Lakini mimi naamini, na leo sina muda mwingi, siku nyingine nitakuja kuwaambia, haya tunayofanya hapa duniani yanahesabu mbele, na hayo tunayofanya hapa, wako wataopaza sauti kusema, wako wataotuhukumu sisi tunaochaguliwa kwenye kura, lakini wako wataomlilia Mwenyezi Mungu, na wala wataomlilia Mwenyezi Mungu yako tutayakuta kwenye hesabu. Lakini mimi na hadithi zangu mbili tatu, yako atayojibu hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wangu wa Wizara ya Ardhi na niwaase viongozi zangu, tunapofanya kazi ya kuhudumia umma, kwanza tukumbuke Mheshimiwa Rais ametupa imani ya kufanya kazi hii, tufanye kazi ya kumsaidia.